Mchungaji, wewe fedha zako huo zote unampatia mama?
Wewe muulize mwenyewe, maana ushahidi hapa sio wa nini. Mwenyewe atasema. Huyo mtu mzima atajua anajua jambo moja, nilikuwa kipofu sasa naona. Lakini ajue kwamba nilikuwa na Hananja bilionea na hela yote ninapewa. Wewe muulize mwenyewe huyo hapa. Uzuri wa kipindi hiki watu wanakuja na wake zao. Kuzungumza mambo ya ndoa, mke wako yuko nyumbani ngumu. Ngoja useme uko pale pale, ukiongopa anajua ukamba tu.
Mama tueleze, baba huwa anakupatia fedha zote anazokuwa nazo?
Hapa mtaweza kusema labda namtetea kwa sababu tupo pamoja, nisimdhalilishe au kumwaibisha, ila ukweli ni kwamba mimi huwa ananipa fedha.
Sasa kama
Ananipa fedha zote, na mara nyingine nakuwa hana hela mfukoni. Anasema sina hata senti, basi chukua hii. Anatembea nayo hiyo, mara nyingine ikiisha bwana, hata kama kuna mtu bwana kuna shida mpe fulani shilingi ya nini? Unajua kuna jambo fulani. Basi fanye, ngoja tufanye hivi. Anaenda kubadilisha, bwana tuonane kesho kutwa. Bwana asifiwe.
Sasa kabla mama tuendelee hapa. Sasa ni mpaka akuombe ama kuna wakati tuwe huo unaamua umpatie?
Kwa sababu mara nyingi tupo wote kwenye huduma, tupo wote nyumbani, akinipa fedha mimi naangalia kukosekane chochote, simu hajui hata bei ya chumvi hapo alipo. Labda nikiwa nimesafiri, lakini mara nyingi nikiondoka naacha karibia vitu vyote viko sawa ili kusudi asipate tabu. Maana anaweza akakosa chumvi usiku, anataka watu chumvi, atatafuta saa ngapi na maduka yamefungwa. Kwa hiyo mara nyingi najitahidi kufanya hivyo, alafu namwambia kitu fulani hakipo. Aha, basi sawa. Nikisafiri sasa, bwana kuna kitu fulani, kuna mahali niliweka mahali, angalia hapo. Mara nyingi tunajitahidi kufanya hivyo, ingawa sio kwamba yeye hawezi kutafuta fedha, lakini zile tulizozipanga kwa ajili ya matumizi na mambo mengine ananipa mimi, na halafu na mimi naangalia, kwa sababu kama nimepata mshahara shilingi 50,000, sasa akikupatia 50,000 sina hela, sasa anasema mimi nitoe wapi? Akili ina click hapo. Kwa hiyo inabidi uangalie hizi 50 hizi ndio mpaka mwisho wa mwezi hizi. Kitokea neema nyingine, basi hizi hela tumepata, kuna jambo lile fulani, kuna kufanya hivi, sawa.
Sasa huwa akitaka hela humuulizi matumizi kwamba hizi unapeleka wapi?
Hapana, kwa sababu hata na mimi angekuwa anakaa na hela zake mfukoni, halafu mimi nikamwambia naomba shilingi 20,000 nazitaka za nini, ningekasirika. Kwa sababu hata mimi na matumizi binafsi, huwezi, fedha ni ulinzi kama alivyosema. Yaani huwezi ukatembea hata bila shilingi. Unaweza ukatembea na nauli tupu ukaenda Kariakoo, alafu ukipata shida gari ikiharibika ya ziada huna, unafanyaje? Yaani hawezi akaenda mahali mtu akamkosea kumpatia hata nauli ya kwenda mahali, sio rahisi. Lakini nampa kidogo.
Kwa nini kidogo?
Sasa zile si tumepanga? Matumizi yetu ni kadhaa kadhaa.
Mimi nikadhani pengine ukimpa na unahitaji na receipt ya kuletea kile ambacho matumizi ya hizo fedha.
Huyu ni mume wangu. Mimi ananipa fedha. Watu wakiniomba hela, mimi napewa hela na mume wangu, mimi sina hela. Kwa hiyo watu hawezi kuniomba mimi hela kwa sababu yeye ndiye ananipa. Kama ujenzi, mimi ndio najenga. Kiwanja hiki hapa sawa. Fundi huyu hapa sawa, tunapatana. Haya fedha hizi. Mimi naenda nafuatilia ujenzi, napambana na matofali na kubagaini pesa ni bwana ndogo bwana hivi na vile, paka mara nyingine nasema basi hapo kidogo hivyo hivyo tunakubaliana, huyu bwana ana gharama sana, tuachane naye. Hapana bana, tunajadiliana, basi mimi naendelea. Mimi nafanya vitu vyote